الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، رافع السماوات ومنزل الآيات.
شفينا بنور المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. قراءة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا زدنا علما وارزقنا fahma Allahumma faqihna fi din. Amma ba'd. Inshallah tunaendelea na darasa yetu ya kitabu chetu hichi cha masala tofauti. Tuko ukurasa kitabu chetu Al-Masail Muntakhaba. Al-Masail Muntakhaba, tuko katika swala la 12 sasa, tuko katika swala la 12. Swala la 12 asema sin swala hilo, anauliza hal yajuzu salatu, swala limekuja, je, inajuzu sala fil ahdhiyati, na buti, kusali na viatu vya buti, ndio al ahdhiya, fil ahdhiyati, katika kiatu cha au viatu vya buti. Wama dalilu, na dalili gani ala dhalika, juu ya hilo? Jim, jawabu as-salatu ala al-ahdhiyati, sala juu ya kiatu cha kuvika cha buti, tajuzu, sala inajuzu, si kama labda itabatilika haifai, inajuzu. Wadalilu, dalili ala dhalika, juu ya hilo, kauluhu sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sema khalifu yahuda. Mtume anasema wa khalifuni, yani nendeni nao kinyume Mayahudi. Khalifu, nendeni nao kinyume alyahuda, Mayahudi. Yani wanakwenda Mayahudi, tabia zao, mambo yao, nendeni nao kinyume. Mtume alisema, akasema kwa nini? Akatuambia fa innahu, Mtume akatoa sababu, kwani hakika hao Mayahudi la yusalluna, hawasali fi ni'alihim, Mayahudi hawasali na viatu wao, Mayahudi hawasali na viatu vyao, fi ni'alihim, katika viatu vyao hawasali, wala fi khifafihim, wala vile Mayahudi hawasali na viatu vyao vya hofu. Kwa hiyo Mayahudi hawasali katika fi na'alihim, katika viatu vyao vya kuvaa tu vya panda hivi, wala fi khafafihim, wala katika viatu vyao vya hofu, kama buti. Hofu na kwa mfano kama buti. Kwa Mayahudi wao hawasali na aina yote kiatu. Mtume akatoa zote ni aina ya viatu. Khifaf ni aina ya hofu, ya hofu vile, na hii naalu ni viatu vya kuvika. Wa kauluhu, kauli yake, idha jaa ahadukum, Mtume aliposema pia atakapokuja mmoja wenu almasjida, atakapokuja mmoja wenu msikitini, falyanzur, basi na atazame, kwanza angalie. Fa in raa, akasema pindi akiona, fi na'laihi, akiona katika viatu vyake kuna nini, qadharan, uchafu. Ukiona mtu viatu vyake vina uchafu, ndio maana mara nyingine tunavua, kwa sababu viatu havioneki, ndio tunavua na kwa uzuri zaidi. Lakini si kama labda ikiwa imebidi ukasali na kiatu kusema sala ya jasi, ina si, lakini tunavua kwa sababu ya usafi. Kwa hivyo mtu akiona uchafu, Mtume akasema fa in raa fi na'laihi, pindi akiona katika viatu vyake alivaa kadharan, ameona uchafu, au adhan, au ameona jambo la maudhi yote ndio ambalo la maudhi, faliyamsahu, basi na apanguse, anaondoshe. Faliyamsahu, au panguse, atafute kitu aondoshe, asisali na uchafu wala kitu ambacho kinaleta maudhi kibaya, ndio adhan, kitu chochote kibaya tu, chafu au adhan au kile ambacho kitakuwa ni kibaya. Faliyamsahu, basi na apanguse, aondoshe. Waliyusalli, na asali, fihima, na asali na katika viatu vyake hivyo.
Ondosha atasalia na viatu vyake hivyo. Warawa, na amepokea At-Tirmidhi, na pia amepokea Imam Tirmidhi an Abi Maslamata, kutoka Abi Maslama qala, amesema qultu li Anas, nilisema kumwambia Anas bin Malik radhiyallahu anhu, nimwambia akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yusalli fi na'laihi, akisali na viatu vyake.
Sasa alimuuliza Anas, sababu Anas kakaa na Mtume sallallahu alayhi akaishi na bwana Mtume,
Kamuuliza Anas Allah alikuwa akisali na viatu vyake, kama kusema sha alikuwa inatokezea hivyo kufanya hivyo, japo si mara zote, mara nyingi Mtume anasali bila viatu, lakini amuuliza, je, kawahi Mtume kusali na viatu vyake? Qala Anas, akasema naam.
Anas akasema ndio, hata Mtume kishawahi kusali na viatu vyake.
Naam, ndio. Falnaktafi, basi tujitosheleze bihadhihi
hadithi, na sisi tujitosheleze kwa hizi hadithi hizi, tena
tujitosheleze kwamba inajuzu. Naam, na vile vile walakin, lakini laisa maana hadha, na haikuwa maana hili kwamba ndo tujitosheleze na hadithi hizi kwamba viatu ndo na inajuzu kuvaa viatu, kusali na viatu, lakini ndo haina maana hii, jambo hili halina maana an nadkhula almasjida, kwamba tuingie misikitini biahdhiyatina,
tuingie na viatu vyetu na buti. Haina maana hiyo mambo inajuzu, lakini sio tena kuingia misikitini na viatu. Juzu bali na tena sasa hivi anasema sio tena kama sisi tena
tuingie misikitini biahdhiyatina, pamoja na viatu vyetu vya kuvika, wanusallia, alafu tena ikawa tena tunasali wahia, na hivyo viatu fi
akdamina, sio hivyo tena leo kwamba tena viatu viko katika miguuni mwetu, fi akdamina, katika miguu yetu.
Sio hivyo, nasema sio tena inaleta maana hiyo. Lianna almasajida alyawma, kwani hakika misikiti ya hii leo mafrushatun,
misikiti ya leo imetandazwa mazulia. Sasa tofauti kama sio kama misikiti na juzu kuingia na viatu vyako msikitini.
Sasa misikiti ya kileo tofauti na wakati wa misikiti ya leo mafrushatan, imetandazwa, mafrushatun, imetandazwa mazulia, mafrushatun imetandikwa,
sasa imetandikwa tu basi,
mafrushatun imetandikwa bisajajidi,
madhali kataja itakuwa mafrushatun imetandikwa bisajajidi, misala. Misikiti leo utakuta misala imewekwa ile mikubwa mikubwa midogo. Sasa ndio sajadidi ni misala midogo tunasalia,
utakuta misikitini imewekwa ile wanadhifi firashi,
alafu utakutana pia kuna mazulia kwa mazuri, matandiko alfirash. Sasa hivi ndio hayo matandiko mazuri mazuri
kama mazulia. Sasa hivi misikiti leo utakuta na mazulia
tena ilikuwa nadhifu, nadhifu yani masafi, usafi wa mazulia.
Haya tuingie bila viatu.
Sasa haya ndio anatuzia sisi pia, kama unataka kuitengeneza labda kuna wakati unataka kuvua, lakini sasa inabidi uvue kwa mazingira
ya msikiti ya kileo. Wanadhifi alfirashi, kuja katika usafi wa matandiko yetu mazulia, walmashu, na kwenda alaiha, juu yake,
tukanasema tunakwenda na viatu vyake vitu tunakwenda juu yake huko tunapita
na huko tumevaa viatu, tunakwenda juu yake, juu ya mazulia, yuaridhuha, kitu hichi italeta huu mwendo huu, yuaridhuha, au mtu atakifanya hivyo, yuaridhuha, atakuwa ni mwenye kuileta liturabi, atakuwa ni mwenye kuiletea hiyo misikiti liturabi nini
mchanga, ile haya inarudi katika hiyo masajidi yuaridhuha, tuilishe kwenye katika hiyo misikiti mingi. Anasema atakuwa mtu anayuaridhuha, atakuwa analeta, anahudhurisha humu, analeta ni liturabi. Sasa itakuwa tena msikiti leta michanga humu, wal ausakhi, na sio mchanga tu na uchafu. Anasema kama kwa viatu tunakuja nako tu na mazulia haya, anasema itakuja michanga humu na uchafu.
Ndio maana ikawa tena tunavua, sababu pia nakuwa pia mzuri pia unajiweka katika hadhari, sababu sio kwamba umekanyaga kitu pengine kichafu, kwa hiyo ndio maana tunavua. Kwa hivyo yuaridhuha, anasema kwa sababu ya kuleta
Wal awsakhi, kuleta mchanga, wal awsakhi na
uchafu. Mima, katika vile ambavyo yatakazzazu minhu nasu, vitu hivyo hujiepusha kutokana na minhu, kutokana na vitu hivyo annasu, watu hujiepusha navyo hivyo.
Yatakazzazu,
Kujiepusha, kujiweka navyo mbali.
Au yatakazzazu ni maana kirefu katika maana zake kilugha, sema yatakazzazu, watu wanachukia, yatakazzazu hukirika, huchukia, mimi kutokana na jambo hilo, nasu, watu wanachukia, kila mtu anachukia ule mchanga, kwamba tutakuwa tunaleta mchanga na uchafu, kila mtu atachukia, atopenda, atasema kwa nini tunaleta michanga jamani,
Hii msikiti ndio kuwa nini hii? Unaona kila mtu atachukia. Yatakazazu, ambao uletea yatakazazu huchukia, na kujitenga mtu, yatakazazu anajitenga nao na uchukivu,
yote maana yake moja.
Yatakazazu anajitenga, yatakazazu huchukia jambo hilo. Nani? Annasu min, kutoka na hilo annasu, watu huchukia kutoka na hilo. Kila mtu hapendi
Mtu nyumbani kwake hapendi. Sawa na michanga tu, uchafu tu, viatu kwa huko, unaenda mpaka huko mpaka huko, unaenda neno. Naona sababu pia unaona ni uchafu, kila mmoja hamna
anayependa hivyo. Ndio maana tunavua viatu. Anataawadha, kwa hivyo tujilinde sisi dukhula almasajida. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tujilinde kuingia misikitini, dukhula almasajida, kuingia dukhula almasajid, kuingia kwenye misikiti
bil ahdhiyati,
na tumeruka yatakazazu minhu nnas walidhalika, na kwa hilo laisa min adabi dini,
kwa inakuwa sio katika adabu za dini. Sasa kusema tuingie tuna viatu vyetu, afu tuingize uchafu, tuna uchafu tunatia msikitini, nyumba ya Mungu.
Anasema si katika adabu za dini, alladhi, dini ambayo yahuthu
ala nadhafati, dini ambayo inahimiza juu ya usafi. Hatha yahuthu, kuhimiza kitendo hicho, hatha yahuthu, kuhimiza, kama hadha yahudhu, yahudhu, yahuthu ala nadhafati, dini ambayo inahimiza juu ya usafi,
unadhifu, ala nadhafati. Kwa hiyo tunataka sisi anataawadha,
kwamba sisi tujilinde, tufanye nini? Tujilinde. Ana ambayo shesoma an
nataawadha,
ilikuwa nataawadha,
an nataawadha, kwamba tujilinde dukhula
almasajid, tunataka tujilinde na kuingia wapi?
Misikitini,
bil ahdhiyati, pamoja na viatu,
tujilinde sababu ya uchafu, kwa sababu ya uchafu. Kwa hiyo tujilinde kuingia msikitini bila ahdhiyati, pamoja na viatu vya buti vya kuvaa hivyo hivyo, sanda vya kuvika vyote inaingia, lakini bil ahdhiya, na kwa viatu vya kuvika, lakini inaingia mpaka vile vya kanda. Lisalati fiha,
kwa ajili ya sala
ndani yake. Kana fi salati, alikuwa yuko ndani ya sala. Wa fi athnai salati, katikati ya sala.
Wa fi athnai salati,
katikati ya sala. Shahada, akamuona.
Shahada, yumo ndani ya sala mtu
akamuona, akaja akamuona rajulan, kumuona mtu mwingine ambaye mtu huyo alimuona a'ma, kipofu.
Rajulan a'ma, mtu kipofu Wewe yumo ndani ya sala mtu anasali, lakini ukamuona mtu
akamuona. kipofu. Wa amamahu, na mbele yake bi'run,
pana kisima. Ile mtu kipofu anakwenda mbele kuna kisima.
Sayakau fiha,
atakuja kuingia ndani yake. Unaona ile shabaha anakwenda na kile kisima yule, na akina kama mzunguko sema labda atagonga kisima kiko chini, kifika yule anaingia yule, na mimi ninasali. Sasa vipi? Ndio swala hilo kwa wanachuoni aliweke ili kuweza na sisi kupata elimu.
Sayakau fiha, atakuja kuingia ndani yake. Sasa fahal, swali la kuja hivi, je, yajuzu, inajuzu qat'u salati, inajuzu kukata sala, liyunqidha, ili amuokoe hadha al-a'ma.
Swala kuja je, atakate sala amuokoe kipofu? Inabidi akate au aseme mimi naendelea na sala yangu sababu ni ibada. Kwa hiyo wewe akiingia na Allah ndo kushamjalia.
Kujalia tena aingie.
Je, swala as-salatu faridhatun. Kwanza anaanza mwanachuoni anasema sala ni fardhi. As-salatu faridhatun,
Sala ni
fardhi min faraidhi al-islam,
fardhi katika
fardhi za Uislamu. Yalzamuha, inalazimikiana sala alwaqar, heshima,
utulivu, inaingia neno waqar, inaingia heshima, utulivu.
Sala na heshima yake. Wal khushu',
na sio waqar tu, na pia ina khushu, unyenyekevu.
Sala ina heshima hiyo na unyenyekevu. Walidhalika, na kwa hilo, yahrumu, inakuwa ni haramu, alkhuruju, kutoka, minha,
alkhuruju minha, kutoka katika sala ni kwa haramu. Mtu anapofunga sala
inabidi asitoke, ni haramu. Illa sipokuwa idha kana hunaka, labda patakapokuwa hapo pana nini, udhurun,
hunaka udhurun, hapo kwamba uko udhuru, labda kwa udhuru ndio mtu anatoka kwenye sala, lakini sala haramu kutoka baada ya kuosha funga, una sababu ya msingi, labda iwe pana udhuru ndio sala unatoka,
unatoka ndani ya sala. Walakin, lakini, qad dhakara fuqahau, wametaja wanachuoni wa sheria, anna al-insana, kwamba mwanadamu, yajibu alaihi, ina wajibu juu yake, an yaqta'a, anawajibika juu yake, an yaqta'a salata, kuikata sala, kule kukata sala, fauran, upesi upesi, anakata sala yake mbio mbio, idha kana, patakapokuwa, hunaka, hapo, hunaka, hapo, patapokuwa hapo nini, nafsun, kwamba ipo nafsi hapo, patapokuwa pana nafsi, yani ndio mtu huyo, satahliku,
ukigundua kwamba iko nafsi ambayo satahliku
itaangamia.
Wanachuoni wanasema kati sala, ukiona nafsi inakuja kuangamia,
kati sala. Kwa hivyo nakata sala. Wa khurujuhu, asema na kutoka kwake, min musallati au min as-salati, kutoka kwake katika sala, min as-salati,
kutoka salati mfutika, lakini as-salati,
kutoka kwake min as-salati, katika sala, sayakunu sababa, kwa sababu itakuwa ni sababu lilibqai,
ya kubakisha. Kutoka kwake kwenye sala itakuwa sababu ndio ya kubakisha na kumbakisha yule,
kumbakishia nini, ala hayatiha,
sababu ya ubakishaji wa uhai wake. Kwa mimi funga sala kwangu yule ndio uhai wake, sababu itakuwa mimi uhai wake, huenda uhai wake kuondoka huyu, kama mimi nitaendelea na sala hapa.
Wakadha, hivyo hivyo, lau raa, lau kama ataona, almusalli, mwenye kuswali, rajula, akamwona mtu makfufa albasari, ambaye haoni,
Ndio makfufa albasari,
haoni, kafukiza macho, sayaqau, ataingia fi bi'ri, katika kisima. Bal qala ba'dhu alfuqaha, bali wamesema wanachuoni wa sheria, innahu, hakika, yajibu, inakuwa ni wajibu, qat'u
salati. Wanachuoni wa sheria wanasema ni wajibu sasa, sio sunna. Ukiona mtu anaangamia na wewe unasali, basi itakuwa ni wajibu kukata sala idha kana, itakapokuwa,
idha kana, watakapokuwa, itakapokuwa, qasdu dhalika, kusudio la hilo, takhlisa, kusudio la hilo itakapokuwa takhlisa ni kuiokoa mali,
Mfano unaiokoa mali, itakuwa kusudio pengine unaokoa mali, ushafahamu, kuokoa mali, unakata sala sababu ya mali, unaiokoa mali yako, kuna mali unaiokoa, kwa hiyo unakata sala.
Takhlisa, kwa sababu ya kuokoa, dhalika takhlisa, kuokoa mali ambayo mali hiyo yakhsha, yeye anachelea au anaogopea, sahibu, yule mwenye mali hiyo, bidhayahu, bidhiya, anaogopa bidhayaihi,
kupotea kwake, dhayai, bidhayaihi, kupotea kwake, mali yake itapotea. Anaogopa mali yake, bidhayaihi, ita nini?
Kupotea kwake, anahofia kupotea kwake, halakan, kwa kuangamia mali yake, halaka kwamba itaangamia, au adhan, au itapata matatizo
shadida, itapata matatizo makubwa mali yake.
Basi pia
Wanachuoni wa sheria wanasema wajibu kukata sala, wachilia mbali mtu hata mali iko unaona itaangamia mali yako, inachukuliwa maji, maji hayo yanakuja yanachukuliwa mali yenyewe, na ikipata maji ishaharibika, ufungue sala ukiondoshe pale.
Kwa hivyo wanachuoni wamesema hivyo kwamba inakubali sheria. Wakadha, na hivyo hivyo, yubahu ni halali qat'u salati, kuikata sala, inda fariqin, mbele ya kundi, min alfuqaha,
yani mbele ya kundi, maana ndio mbele ya kundi la wanachuoni
wamesema hivyo, watu wa sheria wamesema hivyo, wajibu kukata sala. Lau khafa, lau kama atahofia, atahofia nini? Dhayaa mali, upoteaji wa mali, lahu, mali yake, au li ghairihi,
au ikuwa kama sio lahu, japo ile mali li ghairihi, ya mwingine. Sema kisi yako kwa sasa yako uendelea usali, wache angamia, haikuwa mali yako au mali ya mwingine pia.
Wanachuoni wamesema unakata sala ni wajibu, kwamba ni halali jambo hilo, yubahu, kwamba ni halali, maana hupati dhambi, si makosa. Hata mpaka lau kana qalilan,
na hata kama itakuwa kidogo, mali yenyewe si nyingi, si kidogo tu ukiachia pesa yenyewe si nyingi, shilingi 6,000 tu unahofia hivyo. Utadharau shilingi 6,000 ungeziachia ukaendelea na sala yako. 6,000 usiachie mwenyewe, 6,000 yake imemsaidia.
Kwa hivyo asema walau kana qalilan, japo ikiwa kidogo, au harabat, au atakimbia, dabatuhu, mnyama wake atakimbia,
basi unakata sala, unaenda unamfunga, sema huyu sasa hivi atakuja kukimbia, huyu atatabisha na huyu atakuwa kazi hapa, utapata tabu kweli kweli, mimi sijui nitamkamatia wapi. Basi fungua sala, ukiona mnyama wako nini
ukamfanya nini, lakini ile kujua
kuona mnyama wako atakimbia, hata mnyama ukiona atakimbia, basi mshughulikie mnyama wako, fungua sala, alafu baadaye utakuja kusali kwa utulivu.
Hata mnyama kukimbia kwake, harabati, kwa atakimbia dabatu, mnyama wake, au raa, au pengine kamuona lisan, kamuona mwizi, yuridu, anataka, an yasrika, kuiba, darajatahu,
baskeli yake. Mwizi anakuiba baskeli yake, ukamwona yule ushapiga jicho la hivi, yule atakuiba, basi ufungue sala uende. Tena unafungua sala unaenda, huko namnadia atakimbia, basi unaweka pale pazuri, unakuja tena unasali. Usiachie tena, wasema
basi mazali ndani ya sala,
wacha chukue, kisha nipata kweli, wacha ichukue tena, usifanye hivyo. Ndio kwa hivyo anasali nanungunika. Uislamu wako hivyo, watakuwa kuni uende
uka nini, ukahami
hiyo darajatahu, baskeli yake,
au jawalatahu,
au mzigo wake. Jawalata ni mzigo, ile mna mzigo wako mwenyewe wa samani,
au mzigo wake, lakini mfano ni mzigo wake tu. Hapa kataja jawala ni mzigo, kama kigunia chako hivi, kipolo, kigunia kina mambo nini fulani. Jawala kwa kama kipolo hivi, mfungwa fungwa, kizigo cha kipolo
ndio jawala. Kwa hivyo hata kile basi kisheria, unatakiwa fanya nini? Uende
ufungue sala, unaweza kutoka kwenye sala ili kwenda kukihami, au sayaratahu,
au pengine unaenda kuihami pia gari yake.
Unajua gari yako sasa yule
anataka kuchukua vioo, sasa yule shamuona yule amfungua vioo changu cha gari. Kwa hivyo
unaweza kufungua sala kwa sababu kwenda kuhami,
na kule shamba walau kana qalila, usisema kioo lakini tuna kingine ya viuzo hali shilingi 50 20,000 tu, au usifanye hivyo.
Ushaambiwa walau kana qalila. Kwa hivyo au sayaratahu, au gari yake, au khafatil mar'atu, au pengine akahofia mwanamke, fawarana kidri, kuja kumwagika chungu chake. Fawarana ni kufoka,
alkidri chungu, kufoka chungu, baadaye itakuwa ni hasara kubwa. Basi mwanamke anaweza kwenda sala, kwenda karibisha chungu chake, akaeka pembeni, akaipua, afu akaenda kasali. Kama si vile itaharibika, itafoka, mambo yataharibika yote pale, na yumo ndani ya sala. Basi anaruhusiwa hata chungu chake kwenda kinafoka keke sawa, asala, afu atarudi kusali.
Da, nimesahau tu, inachemka kile, inamwagika sasa hivi huko, hatari. Kwa hivyo anafungua anaenda kuona nini, hata kile chungu. Unaona Uislamu mwepesi, unachoona wetu, Uislamu sheria zake, Fawarana alkidri, hata ule ukwagijaji wa umwagaji, kufurikaji wa chungu, bitaami, kwa chakula, ala nari, na kwa chakula kwa wapi?
Kwenye moto pale inapochemka. Au khafatil ummu, au pengine akahofia mama, taallama, akahofia mama machungu ya waladiha, ya mwanawe, akahofia mama taallama, machungu waladiha, ya mwanawe, bilbukai, ya kilio, liajli lirtidai, kwa ajili ya kunyonya. Unaona machungu yale, akahofia kupata machungu ya mwanawe kwa sababu kilio, sababu ya kunyonya. Kilio si cha kawaida.
Bwana kata sala, shughulikie mtoto, shamaliza kunyonya mnyonyo wake, katulia, rudi kasali. Na Uislamu, shughulikie yule mtoto, hamna mtu mwingine wa kumchukua kumbabisha maisha uko wewe, pia mama mtu na mwanawe tu, basi rudi kwa mwanao, ukamnyonyeshe mtoto yule asiingie katika machungu yale ya kilio. Lakini kwa hali au ana nini, kawaida tu ile unawahi kusali ukamaliza unasali. Lakini ukiona haya ule aji huu sio kawaida, ule aji huu unaosha mtoto kwa hali mbaya, anataka ale huyu sasa hivi kishachomoka hapa, hakuna raha yote, basi bora kamnyonyeshe atulie. Pia imeelezwa hivyo liajli irtidai, kwa ajili ya kunyonya, mathala mfano. Walakin, lakini fi baadhi hadhihi almasail, baadhi ya masala haya tuliyozungumza, yushtaratu, pameshurutizwa ittisau alwaqti,
baadhi ya maswala yameshurutizwa kwamba upatikane wasaa wa wakati wenyewe wasaa, wakati wenyewe pengine hamna kufanya mchezo na kupita, bali malizia space ukafanya jambo lako. Mazali wasaa upo, basi mwanzo imeingia dhuhuri, nataka kusali, kishafunga sala, mtoto anchagiza, nafungua, wakati upo, kusali baadaye kidogo, unakaribisha huku, baadaye utaenda. Ndio akasema intisaru alwaqt. Kuna mengine hataki wasaa, ya kwamba mtu anaingia kisimani hataki wasaa. Sababu anakwenda wala hachukui muda mrefu, anaingia ule kwanza kusali kishaingia zamani, wala hataki wasaa. Akasema ngojea mpaka nimsubiri mpaka baadaye kidogo, baadaye anakuja kuingia kisimani yule unamwahi. Lakini kuna mambo mengine unaweza kufanya wasaa, analia kiali sana, huyu kulia kwake ndio ulizi tu, basi unaweza kumwacha mtu akaendelea kusali, akimaliza anamshughulikia. Lakini kuna namna nyingine
pale ambapo yeye amesimama
yapo makaburi
ile chini, kwanza makaburi yapo hapo, lakini juu ndio haona mgongo, lakini hapo kuna makaburi hapo, watu wamezikwa watu hapo
na makaburi hapo, na wewe unasali juu yake pia makruh.
Waqifu alayhi, ambao umesimama juu yake. Wakad jaa fil hadithi, imekuja katika hadithi, la tusallu, msiswali ila qabri, kuelekea kaburi, wala tusallu, wala msiswali ala qabri.
Yote Mtume akazungumza msisali kuelekea kaburi. Mtume akasema kwenye hadithi, wala akasema wala tusallu, msisali ala qabri, juu
umeelekea au juu. Wa min al-a'immati, katika maimamu, kalimami Ahmad, kama Imam Ahmad, man qala, anayesema bihirmatiha, kwamba ni haramu kusali, mazali Mtume akasema hivyo usisali, wa adami sahatiha, na pamekosekana kusihi.
Hiyo ikabidi Imam Ahmad, yeye hadithi kafahamu hivyo Imam Ahmad, kwanza Mtume anasema usisali kuelekea kaburi wala juu. Imam Ahmad akasema sala itakuwa IC unaposali sala kwenye makaburi, kama kuna makaburi ukasali mbele yake kuna makaburi.
Wakala al-Malikiya,
amesema katika madhehebu ya Imam Maliki, wanachuoni wa Maliki pamoja na Maliki mwenyewe, wa Shafi'ia na Imam Shafi na wenziwe, bikarahiyati salati, ni uchukivu tu sala inasi wanachuoni wa kudai. Imam Ahmad anasema sala IC. Imam Malik, Imam Shafi wanasema sala makruh, sala kuelekea kaburi makruh, lakini nasihi,
lakini makruh. Fil makbarati, katika masehemu ya mama, sehemu ya kuzikia, makaburini. Li hadithi, kwa hadithi wao wametoa hadithi Imam Shafi na Imam Malik wametegemea hadithi hapa, wanasema ju'ilat li al-ardu, nimefanyiwa mimi, nimejaliwa mimi ardhi masjida, ardhi kuwa ni msikiti, wa tahuran, ardhi yote hii ni tohara.
Anasema na madhara kuna najisi, basi Imam Malik na Shafi Mtume akasema ardhi yote ni tohara, mbele kuna makaburi, mbele na makaburi basi ndio yapo.
Sasa kuna ardhi,
Mtume ukishasema ardhi yote imefanywa mimi
ni tohara, na yote imefanywa ardhi yote ni masjidan,
alafu watahura. Wewe umechukua nini hiyo hadithi hiyo umepita.
Fa ayyama rajulin, Mtume akasema yote katika min ummati, yote katika umati wangu,
Mtu yoyote katika umati wangu, adrakatuhu salatu, ambaye imemdiriki swala,
Falyusalli. Shafi akasema hata sehemu ya makaburi nafaa.
Wanachuoni kwa na mashiko yao, akisema ana mashiko yake mwenyewe ndio akategemea, ndio anakuwa hoja yake. Kwa hivyo asema Mtume kasema hivyo, walladhi, na yule na ile ambayo, walladhi yambaghi, na lile ambalo linafalia, an yaf'alahu, linafalia au uzuri, an yaf'alahu, kulifanya, almuslimu islamu, idha ihtaja, atakapohitaji, ila salati, sala, fi masjidi, katika msikiti, fihi, ndani yake, kaburu, na kaburi, alla yaj'alahu amamahu, kwamba asijalie mbele yake, asilijalie ile kaburi liko mbele yake. Fa in kana hunaka daruratan, ikiwa pana dharura, likai yusalli al-insanu, ili apate kusali mtu, wal qabru amamahu, na kaburi liko mbele yake, falyaj'al bainahu, basi ajalie baina yake, wa baina al-qabri, na baina kaburi, fasila, kipambanuzi.
Mfano wewe unataka kusali sasa hivi huko msikitini, au sehemu ya wazi, mbele kuna kaburi, eka kipambanuzi sitra, basi eka kitu mbele,
Ndio fasila yenye kupambanua, azila ambacho yenye kumwepusha,
lilqabri, kitamtenga na ile kaburi. Azila itapata
kumwepusha, kumwekea nini, kumtenga na ile kaburi, min makani salati, kutoka na ile sehemu ya kusali. Wallahu alam, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua. Kwa hivyo tunakuanzia hapo. Kwa hivyo tumepata faida kujua pia kwa sala ina wanachuoni nini, lakini wanachuoni wengine wamesema nasihi,
na mmoja Imam Ahmad yeye anasema
haisi. Kwa hivyo hiyo ndio katika sharia wanachuoni walivyokwenda.
Mtume ndio maana hakusema sala haisi. Yeye kasema Mtume la tusallu, na hizi la zikija na maana nyingi, sio la kwamba ndo ankataza, la naongoza tu. La tusallu, msisali, si kama labda haisi. Kwa hivyo hadithi nyingi zipo Mtume anasema la la, lakini zinatumika inakuwa ni makruh. Kwa hivyo ndio maana kwa imetumika la tusallu, akaja kusudia watu wengine Imam Shafi bila shaka amekusudia, Mtume hajakusudia kwamba la anakataza. Ndio maana mbona anasema juilatia, ndio ikaja ile. Wallahu aalam, inshallah tunarejea, inshallah
tunarejea. Bismillahir rahim. As-salatu hal yajuzu, je inajuzu as-salatu sala fil ahdhiyati, inajuzu sala fil ahdhiyati, na viatu vya buti. Wa madalilu ala dhalika, na ipi dalili juu ya hilo? Asema wa dalilu, na dalili ala dhalika, juu ya hilo, kauluhu sallallahu alaihi wasallam, kauli yake bwana Mtume anasema khalifu lyahuda. Mtume anasema wendeni wa khalifuni hao, nendeni nao kinyume Mayahudi, fa innahum, hakika hao Mayahudi, la yusalluna, wao hawasali, wamejiwekea desturi, wanasema wao hawawezi kusali fi ni'alihim, na viatu.
Ni Uislamu sali na viatu. Inapokuwa timu nyingine hapana budi ingia dharura, tumieni ili mtofautiane. Kuna baadhi ya time, baadhi ya wakati na Mayahudi.
Wayahudi wao hawasali na viatu,
Wala fi khifafihim, wala katika viatu vyao vya hofu hawasali. Katika viatu vya kuvika ni ali na hii khifafi, viatu vya hofu ndio ingia buti
tingia fi khifafi. Wa qawluhu, kauli yake bwana Mtume anasema idha jaa ahadukum almasjida, atakapokuja mmoja wenu msikitini, falyanzur, basi na atazame, fa in raa, akija akaona, fi na'laihi, katika viatu vyake, kadhara, kuna uchafu, au adha, au kuna maudhi yote, basi faliyamsahu, basi na apanguse.
Unaona mtu hadithi hivi akasema kwamba mtu anaweza kusali na viatu, maana akasema mtu kwanza angalie viatu vyake,
baada ya panguse, waliusalli fihima,
hapo ndo akasema Mtume na asali na ndani ya viatu hivyo.
Warawa Tirmidhi, na amepokea Imam Tirmidhi, an Abi Maslama qala, amesema qultu li Anas, nilimwambia bi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, alikuwa bwana Mtume yusalli, akisali, fi na'alaihi?
Nilimuuliza, je, bwana Mtume alikuwa akisali fi na'alaihi, katika viatu vyake hivi
akivaa viatu vyake? Qala naam, akasema ndio. Falnaktafi, basi na sisi tujitosheleze, falnaktafi, tutoshelezeke,
bihadhihi alahadithi, kwa hadithi hizi na sisi tutoshelezeke.
Naam, naam, vile vile au ndio. Walakin, lakini, naam, hivyo hivyo, walakin, lakini, laisa maana hadha, haikuwa maana hii tena, an nadkhula almasjida, kwamba tena tuingie misikitini, biahdhiyatina,
Tukawa tunaingia tena biahdhiyatina, mabuti tena, kwamba tunashabu hapa. Ona inasi, na hadithi ipo, niachie na buti langu, akaja mbele hapa, tutamtoa. Tutamtoa. Tutamtoa kwa nguvu. Ndio nyumbani kwake mazulia akatie buti zake.
Wanusallia, tena tukasali, wahia, tukatunasali tena, wahia, na hivyo viatu, fi
aqdamina. Sema hiyo itakuwa si viatu vimo katika miguuni mwetu tunasali.
Lianna almasajida alyawma, kani hakika misikiti ya leo, mafrushatun, imetandikwa, bisajajidi, misala, wa nadhifi alfirashi, uzuri matandiko yalikuwa yana nadhifu masafi, walmashu, na kwenda, alaiha, juu yake, kama sema tutende juu yake, tuna viatu mazulia hayo na matandiko, yuaridhuha,
yataleta liturabi, mchanga, yuaridhuha, yataleta mchanga, yatahudhurisha mchanga,
ndio kuleta, ataleta mchanga.
Wala ausakhi, tukivaa viatu vyetu mabuti tukiingia navyo humo itapaka uchafu msikitini, utakuta mavi, mavi ya paka, mavi ya watu, hii mavi alikuwa hajaangalia kiatu chake huyu. Itakuwa tuna kazi ndio hiyo tu watu.
Mimma yatakazazu minhu nnasu, katika vile ambavyo yatakazazu, watu hujiepusha, minhu, na kitu hicho, nnasu, watu
wanajiepusha navyo tu hivyo, havitaki uchafu, wanajiepusha navyo msikitini, wanajiepusha navyo kila pahali, lakini watu wanajiepusha navyo tu kama hivyo. Hata mtu nyumbani kwake michanga tunaleta machanga tu, kwa viatu pale kumute, unaona unamweka mtu unagonga watoto, sababu ndio yatakazazu,
wanajiepusha na wanachukia. Unaweza kusema yatakazazu huleta ukirifu,
mimi kutoka na jambo hilo nasu watu bila kiri linakirisha bado pite hiyo, sababu dictionary pia kaandika yatakazazu maana yakrahu, kariha yakrahu, kuchukia,
kukirika. Walidhalika, na kwa hilo, laisa min adabi, na pia si adabu dini ya dini, alladhi, ambayo yahuthu,
dini ambayo inahimiza ala nadhafati, dini ambayo dini yetu inahimiza juu ya usafi, unadhifu, alislamu nadhifu,
ala nadhafati an nataawadha. Kwa hivyo sisi tunatakiwa an kwamba kujilinda, kujilinda nini?
nataawadha,
Dukhula almasajid, kuingia msikitini, bil ahdhiyati, na viatu vya mkuti, lisalati pia, kwa ajili ya kusali au kwa ajili ya sala ndani yake. Wakadhalika hivyo, fa inna almasajida, hakika misikiti, fi sadri alawwal, katika wakati wa mwanzo, kipindi cha mwanzo, lam takun mafrushatan, haikuwa mafrushatan, imetandikwa, kama sajidina lana,
kama sajidina
ana, kama misikiti yetu hii ya kileo imetandikwa. Fahadha farqun wadihun,
hii ndio tofauti
kubwa, tofauti ilikuwa wazi, bainaha, baina misikiti hiyo, wa baina masajid alana,
na baina misikiti ya
leo hivi sasa. Wallahu a'lam. Sin swala rajulun, mtu, kana fi salati, alikuwa kwenye sala, fi athnai salati, ndani ya sala, katikati ya sala, shahada, ameshuhudia, wameona, rajulan ama, kamuona mtu kipofu, wa amamahu, na mbele yake, biiru, pana kisima, sayaqau fiha, ataingia yule mtu kipofu kwenye kisima, kwenye kile kisima. Ya fahal yajuzu, je, inajuzu qat'u salati, kukata sala, liyunkidha hadha al-ama, kumwokoa kipofu? Jawabu asema salatu, sala, faridha, ni fardhu, min faraidhi lislam, katika fardhi za Islam, yalzamuha, inalazimika sala hiyo, inalazimikiwa na alwaqaru, katika eneo heshima, wal khushu, na unyenyekevu. Walidhalika, na kwa hilo, yahrumu, inakuwa ni haramu, alkhuruju minha, kutoka katika sala, illa isipokuwa idha kana hunaka udhuru, takapokuwa hapo pana udhuru. Walakin, lakini, qad dhakara alfuqaha, wametaja wanachuoni wa sheria, anna alinsana yajibu alayhi an yaqta'a salata, kwamba mtu ana ni wajibu, inawajibika kwake kukata sala, ni wajibu kukata sala faura, tena akate sala upesi upesi, idha kana hunaka, atakapokuwa hapo kwamba nafsu, kuna nafsi,
satahliku, wanachuoni wamesema kama atakuwa kuna nafsi itakuja kuangamia, satahliku,
kate sala. Wa khurujuhu, na kutoka kwake, min salati, katika sala, sayakunu sababan lilibqa,
wanasema kwa sababu itakuwa ni sababu ya ule kuweza kubakisha
ala hayatiha,
weza kubakishia ala hayatiha,
Hayatiha, juu ya maisha yake. Wakadha hivyo lau raa almusallia, lau kama ataona, lau raa almusalli, lau kama ataona mwenye kuswali, rajulan makfufa albasar, atamwona mtu ambaye makfufa, ambaye amezuilika albasar, uoni wake, maana ndio haoni, maana haoni, upofu. Sayakau fi bir, kwamba huyo mtu atakuja kuingia kisimani. Bal qala baadhi alfuqaha, bali wamesema baadhi wanachuoni, innahu yajibu qat'u salah dabbatuhu, au pengine kuona atakimbia mnyama wake, au raa lisan, au akamuona mwizi, yuridu an yasrika darajatahu, mwizi ambaye anataka kuiba baskeli yake, au jawalatahu, au kizigo chake, au sayaratahu, au gari yake, au khafatil mar'atu, au akahofia mwanamke, fawarana alkidri, akahofia kuja tena kufurika nikamwagika, bitaami, chakula, ala nari, kwenye moto ile, pia au khafatil ummu, au akahofia mama taallama waladiha, machungu ya mwanawe, bilbukai, katika kilio, liajli al-irtidai, kwa ajili ya kunyonya. Kwa mtoto anaumia, mtoto ana machungu ya kunyonya na vile vile, mathala mfano. Walakin, lakini fi baadhi hadhihi almasail, katika baadhi ya masala haya, yushtaratu ittisa'u alwaqti, yushtaratu ittisa'u alwaqti, vimeshurutizwa wakati upatikane wasaa wa wakati. Si ni swala, hal tajuzu salatu, je inajuzu sala fi masjidi, katika msikiti, lahu qabru, yenye kaburi, lirajuli madfuni fi, ambaye mtu kazikwa. Qarara kathir min fuqaha, wamekariri hilo wengi katika wanachuoni wa sheria, anna salata, kwamba swala tukrahu, imechukiwa, imechukiza, idha addaha, atakapoitekeleza alinsanu, mtu, fil maqbarati, sehemu za makaburi, sawa sawa sawa, kanat almaqbaratu amama almusalli, ikawa makaburi yale yako mbele ya mwenye kusali, au khalfahu, au yako nyuma kwake, au tahta ma huwa waqifu alayhi, au pengine chini pale ambapo yeye amesimama, pengine yako chini yake. Wakad jaa fil hadithi, imekuja katika hadithi, la tusallu ila qabri, msisali kuelekea kaburi. Mtume anatuongoza, anasema hapa, wala tusallu, wala msisali, ala qabri, juu ya kaburi. Wa min al-aima, katika miongoni mwa maimamu, kal Imami Ahmad, kama Imam Ahmad, man qala, yeye anasema bihirmatiha, ambao wanaosema kwamba ni haramu, wa adami sihatiha, kwamba amekosekana kusi kwake. Waqalat al-malikiyatu wa shafi'iyatu, na wamesema katika madhehebu ya wanachuoni Imam Maliki na Shafi'i, wanasema bikarahiyati salati, wanasema kwamba ina ukirifu tu sala fil maqbarati, katika sehemu ya makaburi. Lihadisi, kwa hadisi ju'ilat liya al-ardu, wanasema hadisi ishakuja, Mtume anasema ju'ilat liya al-ardu, mimi nimejaliwa hii ardhi hii masjidan wa tahuran, ardhi hii imejaliwa ni msikiti, yani sehemu ya kusalia. Maksudi wa masjida basi kama ndo msikiti, masjida, ardhi yote ni sehemu ya kusali. Kwa maana ismu makan, tutafsiri kwa ismu makan, masjidan ni sehemu ya kusali, wa tahuran, na imejaliwa ardhi hii ni tohara. Fa ayyama rajuli, wakati wote mtu, min ummati, katika umati wangu, adrakatu salatu, sala imemdiriki, imemkutia, falyusalli, na sali, na sali. Walladhi yanbaghi, na ile ambalo linafalia au ni uzuri, an yafala, au kulifanya, almuslim islam, idha ihtaja ila salati, atakapohitajia sala, fi masjidi fi qabr, katika msikiti ambao una kaburi, alla yaj'alahu amamahu, basi usileleke, usijalie mbele yake, undoshe ukirifu, asileke mbele yake. Fa in kana hunaka daruratun, ikiwa hapo pana dharura, likai yusalli al-insanu, ili apate kusali mtu, wal kabru amamahu, na kaburi liko mbele yake, faliyaj'al bainahu, basi na afajalie baina yake, wa baina al-kabri, na baina ya kaburi, fasila, kipambanuzi, kipambanuzi azila, ambayo kitamtenganisha lil kabri basi min makani sala, kutokana na ile sehemu ya sala. Ndio maana hata kaburi la Mtume salama pia liko msikitini, Ile wanachuoni ndio wanasema sala itakuwa vipi? Makaburi to kaburi. Au ile ndio la Mtume salama itakuwa halina neno. Mtume alikuwa kaburi na tukisali muhimu liko kaburini tu, kwa mbele kwa nyumba liko, lakini muhimu ni katika msikiti, msikiti wa Madina. Kwa hiyo vipi, ndio maana ukaona sala zinajuzu kwa sababu watu wanasali msikitini na kaburi la Mtume lipo, watu wanaenda kumzuru, wanasali hapo hapo. Kwa hivyo kuonyesha kwamba ni makruhu, lakini pale kwa Bwana Mtume hakuna ukirifu. Makruhu watu wengine makaburi mengine
Nimefahamu zaidi, nimefahamu zaidi.
pale Mtume hakuna ukirifu. Wallahu aalam. Inshallah tufikie hapa, na wenye kitabu asema wallahu aalam. Inshallah tumewahi kumaliza vizuri inshallah, wallahu aalam, mwenye kujua. Inshallah tutafikia hapo, tutakuondokea swala lifuatalo. Hal tajuzu salatu almuslim, je, inajuzu swala muislamu fil kanisati, katika kanisa? Hii ni swala ifuatalo inshallah.